Kuitembeza timu iondoke. Kwa hiyo sitaki kumuongelea mchezaji aina yoyote kwa sababu leo Yanga kafungwa na wachezaji ndo hawa huwa wanafanya vizuri Yanga wanapokuwa wanashinda. Kwa hiyo mimi mashabiki wa Yanga nawapa lai waendelee kuwasupport wachezaji wao, wasiwatoe kwenye mchezo. Mechi ni mbili ambazo wamepoteza, ukiangalia utofauti wa sisi hapa na wao ni pointi moja, ila sisi tunanufaika na magoli mengi na point pia moja. Na pale kileleni ni pazuri. Yep.
Wale ambao bado wanaendelea kumtambia sasa Stephane Aziz Ki pamoja na Jean Charles Ahoua, unawaambiaje? Performance na namba zinaongea huko.
Kwa sasa hivi kwa hizi mechi 10 Charles Ahoua amefanya vizuri, lakini mimi naamini kwamba huwezi kumkompea Aziz Ki na Jean Charles Ahoua kwa sababu Aziz Ki tayari Tanzania hii ana misimu miwili mitatu nafikiri, na yote amefanya vizuri ukiachia msimu mmoja ambao alikuwa anakuja. Lakini kwa msimu huu mtu anaweza akasema kwamba Aziz Ki amedrop kiwango kwa sababu amebadilishiwa majukumu tofauti na yale majukumu ambayo alikuwa amepewa kipindi kile. Dar es Salaam Young Africans ilikuwa haina natural strikers, ndivyo? Kwa hiyo yeye alikuwa amepewa majukumu ya kuweza kufanyaje kuitembeza timu na kuweza kufunga. Kwa hiyo mimi naamini kikubwa sasa hivi siwezi kumkompea mchezaji yoyote na mchezaji yoyote kwa sababu Aziz Ki ameshafanya mambo mengi sana. Kwa sasa hivi Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye kwa Simba ndo top scorer, ana assist 4, ana goli 5. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi ana mwenendo mzuri. Siwezi kuongea yoyote kwa sababu bado ligi ni marathon. Anaweza akastack au akafanya vizuri zaidi, au Aziz Ki akaja akafanya kuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo unaweza ukaja ukayaangalia maneno yako uliyotamka ukajisikia aibu. Kwa hiyo mimi ni mtu wa mpira, najaribu kuwa na subira kwamba sasa hivi Yanga amebakiza mechi 5, Simba kabakiza mechi 5 kumaliza raundi ya kwanza ya NBC Premier League. Kwa hiyo ni kitendo cha kuwa na subira kuiangalia nini ligi inaelekea.
Sam, wewe ndo miongoni mwa watu ambao ulikuwa ukiikatia Simba tamaa ya kwamba msimu huu haiwezi kuchukua ubingwa, na hivi sasa tunavyozungumza tayari ipo kileleni, tofauti ya alama moja dhidi ya Young Africans. Ikatokea si kwa bahati mbaya, mnyama Simba akanyanyua ubingwa. Ile kauli yako pengine labda itakuwa inaishi ama ilikuwa ina maana gani?
Ya, nikurudishe nyuma kabla ya Simba kuongoza kwa hii raundi. Hii ni raundi ya pili Simba anaongoza. Simba alikuwa tumecheza na Tabora tukamtia goli 3. Tukacheza na Fountain Gate tukamfunga goli 4. Simba akawa kileleni, si ndivyo? Maneno ni mengi yaliongeleka hivi na nini, bado ni mapema mno. Mechi ni 10, kuna zaidi ya mechi 20, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini kwa hii ubingwa wa marathon hii, mashindano ya mpira wa miguu kama hivi ni marathon. Ubingwa kugombania ni marathon, kwa hiyo ina maana yoyote anaweza kafanya vizuri. Kauli yangu mimi sitoweza kuifuta. Sitoweza kuifuta na nikasema kwamba Simba 24 25 hawezi kuwa bingwa.
Nipa asali na ilamba ni tamu.
Endelea kulamba kwa sababu una nguvu.
We cheza na kuchezaga. Umenipa asali za. Cheza na kuchezaga.
Endelea kulamba kwa sababu una nguvu.
Cheza naye wewe ndugu zako unaone. We usiguse kwa mnyama ana hatari, usiguse mnyama, usimguse hata kidogo babangu, usimguse.
Na mnyama sasa hivi yupo kileleni. Mnyama sasa hivi yupo kileleni.
Jamani mimi.
Atashuka kweli?
Tutakofishana hapo kwa umenipa asali. Tutakofishana kabisa. Cheza na kuchezaga, cheza na kuchezaga ndugu yangu.
Mnyama sasa hivi, mnyama yupo kileleni sasa hivi, atashuka kweli pale?
Anamshusha nani? Nani kumshusha? Nani kumshusha?
Yanga, Yanga, Yanga hii ya kijili, ya kijili.
Nani? Nani? Yanga ipi? Wewe marefa ameitwa, marefa wote. Nisikize kwanza. Marefa wote wa nchi wameitwa. Wakaambia kama mtaki tunachukua Sudani wale. Ngoja marefa wa Sudani wanaomba kazi hapa. Wa hapa Tanzania hapa. Wameitwa marefa wote wakaambia kama mtaki mmeshindwa kazi, tunachukua Sudani. Leo hii marefa wote wako timamu.
Mjomba, mimi nataka nimjibu vizuri.
Marefa wote wako timamu.
Yupo sahihi mjomba, ila mimi nitamjibu vizuri. Kujibu kwako na kusema kwamba marefa waletwe kutoka Sudan, upo sahihi, kwa sababu kulingana hata sisi wanayanga tushasoma mechi na tushajua ligi ya Tanzania
Of course, of course.
Kwa na nyinyi Yanga mnataka marefa kutoka Sudani?
Sawa sawa. Marefa anawaita Simba kwa sababu ukiangalia katika chama cha michezo TFF wale Sikalia, ukiangalia mechi Yanga na Azam ilikuwa itakuwa isichezeke hapa, wakati Yanga anakwenda kucheza na Singida Zanzibar, mechi yake anategemea akacheze kwa Mkapa, lakini Yanga anatoka kule Zanzibar anarudi hapa.
Lakini leo mmefungwa na Tabora.
Sawa sawa. Tabora nakubali ni timu nzuri,
Wapi waliwazidi Tabora labda?
sawa sawa, watuzidi kifupi kikubwa tuzidi Tabora, mabeki wetu wenyewe tunawategemea sisi.